Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuweka tena mahala hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wanadamu tutakaobahatika kuonana, wakiwemo Waislamu na ambao si katika Waislamu, kwa ajili ya kuendeleza kisa chetu hichi mashuhuri cha Said ibn Amir al-Jumahiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa live katika channel yetu pendwa Kivurande TV. Tukiendelea nambari 2 katika kisa chetu hichi ambacho tulifikia katika sehemu ya Hubayb bin Adi wakati alipofikishwa katika ubao wa kusulubiwa, na akawaomba wakubwa wa Kikureish. Nia na makusudio katika maombi yake hayo ni kwa ajili ya kuweza kutaka kupata alau wa rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli alibahatika Hubaybi kupewa idhini kuziswali rakaa mbili. Tunarudi kwa Saad ibn Amir al-Juhami asema, thumma nadhara ilayhi, kisha akatazama. Saad ibn Amir al-Juhami akatazama kumtazama Hubaybi alipopewa ruksa ya ibada yake ile, wa huwa yastaqillu al-qibla, naye akiwa anaelekea kibla. Hubaybi pale akaelekea kibla kwa ajili ya kuswali, wa yusalli rak'atayn, na akaswali rakaa mbili. Said ibn Amir al-Juhami anaelezea asema, ya lihusnihima wa ya litamamihima, ni uzuri ulioje wa swala yake hiyo aliyokusudia kuiswali. Wa ya litamamihima, na uzuri ulioje wa ukamilifu, uzuri ulioje na ukamilifu wa rakaa zake mbili hizo, zilikuwa zina ukamilifu mno, kuna tumaanina ndani yake, kuna khushui ya kutosha. Kaswali rakaa zake mbili Hubaybi. Baada ya kumaliza kuswali rakaa zake mbili Hubaybi, thumma raahu yuqbilu ala zughamai alqaum wa yaqul, kisha Saad bin Amir akawa anamuona Hubaybi, akimtazama Hubaybi akiwa ameelekea kuwaelekea wale viongozi wale wa jamaa zake, wayaqul, huku Hubaybi akiwa anatamka maneno anasema, wallahi laula an tadhunnu anni ataltu salata jazaan min almaut lastakthartu min as-salah. Alitamka maneno haya Hubaybi akawaambia jamaa wale wa Kikureishi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau nyinyi msingalinidhania mimi kwamba labda ninaerefusha swala kwa ajili ya kuogopea kufa, lau si dhana zenu hizo, basi lastakthartu min as-salah, ningalikithirisha mimi katika swala, ningaliswali hii swala kwa urefu mno, lakini naogopea mimi msije mkanidhania kwamba labda naogopa kufa, sina uoga wa kufa. Akiwa na khushui na unyenyekevu. Said ibn Amir al-Juhami asema, thumma shahida qaumahu bi'ainihi bi'aini ra'si wa hum yumathaluna bihubaybin hayya. Tena nikawashuhudia jamaa zangu, asema thumma shahida qaumahu, Said ibn Amir al-Juhami akawashuhudia jamaa zake bi'aini ra'si, kwa kuwaona kabisa kwa macho yake, akiwaangalia, wa hum yumathiluna bihubaybin hayya, huku wakiwa wanamsulubu Hubaybi akiwa yuko hai, wanamchukua Hubaybi wakamsulubu katika ubao pale, hali ya kuwa yuko hai. Tena kumsulubu kwenyewe, fayaktauna min jasadihi alqit'ata tilwa alqit'a, ikawa wanamkatakata katika kiwiliwili chake, katika kiwiliwili chake wanakatakata kiungo baada ya kiungo, kata mkono, wanakata kidole, wanaondosha, wanakata sijui sehemu ya paja hapo wanaondosha, wakawa wanamkatakata kiungo baada ya kiungo. Wahum yaquluna lahu, huku wakiwa wanatamka maneno wanamwambia Hubaybi. Wakubwa wale wakawa wanamwambia Hubaybi, Baada ya kuwa huku wanaendelea kumkatakata kiungo baada ya kiungo, alafu wanamwambia atuhibu an yakuna Muhammadun makanaka wa anta naji, wanamuuliza je, jamaa yangu wewe wapenda Muhammad awe katika mahala pako hapo, alafu wewe tukuache huru, alafu wewe uendelee kuokoka? Yani wanamkatakata kwa madhara makubwa, machungu anayoyaona, alafu wanamuuliza je, unapenda Muhammad awe katika sehemu hiyo ili na yeye tu tumkatakata viungo vyake, mara tumekata kidole, mara tumeondosha kucha, mara tumeondosha jicho, mara tumeondosha hichi. Je, na wewe unapenda liweze kumtokea mtume wako jambo hilo? Sasa Hubayb baada ya kuuliza swali kama lile, fayaqul wadimau tanzifu minhu, na yeye akatamka maneno akawajibu, na hali ya kuwa madamu yanamchuruzika kutokamana na makatokato yale ya viungo, sulba ile jinsi anavyoikuta. Akatamka maneno akamwambia, wallahi ma ahabu an akuna aminan wadaiyan an akuna aminan wadian fi ahli wa waladi wa anna Muhammadin yu'akhadhu bishauka. Wallahi, akaapa kwa Mwenyezi Mungu asema, wacha hilo, sipendi mimi nikawa nimeishi nasalimika, niko huru mimi na jamaa zangu na watoto wangu, naendelea kuishi maisha mazuri, ninakula ninachokitaka, tena niko katika hali ya amani. Alafu wa anna Muhammadin yukhadhu bishauka, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amedungwa tu na mwiba, yani kadungwa tu na mwiba, mimi siwezi kukaa nikafarajika, nikala vizuri, moyo wangu ukawa na faraja, nikahisi kwamba naishi huru katika dunia, niko na furaha nzuri. Yani kadungwa tu na mwiba, kijimwiba tu, kienda porini labda amedungwa na kijimwiba, na nikapata habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadungwa na kijimwiba, basi ikawa mimi niko kwenye furaha. Hata furaha hiyo sina, ile tu sina furaha. Sembuse leo mnasema kwamba heti Muhammad aje akae sehemu hii niliyokaa mimi. Kwa hilo haliwezekani katu. Kama nkuniua ni uweni tu, lakini kwa hilo hata siku moja haliwezekani. Sasa baada ya kuzungumza maneno yale Hubaibi, fayaluhu nnasu biaidihim fil falai, tayari zikadhihiri. Umeona, wakadhihirisha wale watu mikono yao fil falai, katika mawanda yale, wakiwa wananyoosha mikono kabisa. Wayataala siyahuhum, na huku wakipandisha sauti zao za juu, wakitamka maneno wakisema aniktuluhu ktuluhu, hebu muweni muweni bwana huyo jamaa, angalia bwana, haya maneno gani anazungumza yeye? Anaambiwa maneno ya maana ili aweze kuachwa huru pale, amlete labda alete Muhammad aweze kuachwa huru. Yeye azungumza maneno yaliyokuwa hana maana yoyote bwana. Yaani yeye Muhammad anamuona bora kuliko roho yake, kama vile ambavyo wengine wanazungumzia maneno hayo. Wewe muweni bwana, tukilia mbali kabisa, tusimuone hapa. Saad ibn Amir wakati huo akiwa yupo katika masrai ya Hubaibi, anaona matukio yote yanayoendelea. Kinachoendelea sasa, thumma absara Said ibn Amir al-Hubaibi yarfa'u basarahu ila as-samaa min fawqi khashabati sulbi wa yaqul. Sasa akaja sasa akaona Said ibn Amir, akaja akaona Said ibn Amir kumuona Hubaibi ananyanyua macho yake mbinguni, min fawqi hashabati sulbi, akiwa yuko juu ya ubao ule wa kusulubiwa, ikawa anatazama juu mbinguni, kanyanyua shingo yake hivi, anaangalia macho yake mbinguni. Baada ya kuangalia macho yake mbinguni, wayaqul, akiwa anatamka maneno mazito kwa ajili ya kuwaapiza jamaa. Alitamka maneno gani Hubaibi? Asema, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Hubaibi akatamka maneno mazito ya kuweza kuwaapiza jamaa wote waliohudhuria katika kifo kile cha kuweza kumuua na kumsulubu. Anamwambia Mola wake, Allahumma ahsihim adada, e Mola wangu wa haki, wadhibiti wote wote waliohudhuria hawa, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, wote hakikisha unawadhibiti hawa. Ahsihim adada, tena ikifikia wakati tena wa kuweza kuua, waktuluhum badada, waue wote, usiache hata mmoja. Si waniua mimi hawa kwa kuniua vibaya, hakikisha Mwenyezi Mungu na hawa wafe vibaya wote, usiache hata mmoja. Tena wala tughadhir minhum ahada, na wala usimwache yeyote kutokamana na wao. Na ni kweli hiyo ndio kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata siku moja waliwahi kusema wenye kusema kwa mujibu wa maneno yaliyohifadhiwa ndani ya Qur'an, kwa makosa ya mtu aliyokuwa ameyafanya madogo, akiyadharau madhambi aliyoyafanya madogo kabisa, lakini siku ya Kiyama atathubutu kutamka maneno akisema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Kwa kudhania na kushangaa kabisa kwamba kina nini kitabu hichi kimefikia hatua ya kuweza kudhibiti, hakuna kidogo wala kikubwa, vitu vyote vinadhibitiwa, hata hichi pia ndichokifanya kimedhibitiwa. Kwa hiyo Hubaibi akaja akaomba dua, akaja akasema, wala tughadhir minhum ahada, usimwache bwana, eh? Tena usimwache yoyote miongoni mwao. Thumma lafadha anfasahu alakhira, kisha akaja akatoa pumzi yake ya mwisho kabisa. Hubaibi hasa ndio anaiaga dunia akiwa katika ubao wa kusulubiwa pale, anatoa pumzi yake ya mwisho sasa ya kuagana na dunia. Wabihi, na yako kwake yeye, ma lam yastati ahadun ihsabu min darabati sawf wa ta'anati rimah, yako kwake yeye ambayo hakuna yeyote miongoni mwa wanadamu aliyehudhuria siku hiyo anayeweza kudhibiti min darabati suyuf, kutokamana na mapigo yale ya mapanga, wa taanati rimah, pamoja na michomo ile ya mikuki, hakuna yeyote ambaye anaweza kudhibiti kutokamana na mambo kama yale mapanga yale, hakuna ambaye anaweza kuhesabu idadi yake. Michomo ile ya mikuki hakuna ambaye anaweza kuhesabu idadi yake. Lakini ala kulli hali, inshallah, kwa hapa tunakomea kisa chetu. Baada ya hapa tuangalie, je, walivyotimiza tukio lao hilo ni jambo gani lililoendelea? Inshallah tutaonana tena wakati mwingine kuendeleza kisa chetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.